Kaunti ya Homa Bay inatoa msaada kwa wanafunzi wasiojiweza, jinsi anavyotuarifu Bernard Ojwang. Ojwang, wameanza kutoa hela hizi na ni ngapi haswa kwa kila mwanafunzi kusaidika katika masomo haya?
Na asante sana, vile ulivyosema, tuko hapa katika kaunti ya Migori. Kumbuka kwamba wanafunzi wanaotoka katika familia ya wasiojiweza hii leo wameweza kufaidika pakubwa, kwani serikali ya kaunti ya Migori hii leo wameweza kutoa hundi ya kuwasaidia kulipa karo shuleni. Kumbuka kwamba hao ni wanafunzi ambao wenye waliweza kurudi shuleni na vile vile wakafukuzwa kutokana na ukosefu wa karo. Na hii leo katika hafla hii ni serikali ya kaunti ya Migori wamekusanyika hapa kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanarudi shuleni ili kupata elimu vile inavyotakikana. Kumbuka kwamba hii ni mojawapo ya vile vitu ambavyo pengine gavana wa kaunti hii Ochilo Ayacko alisema kwamba ataweza kusaidia wanafunzi ama wakazi wa Migori ili waweze kusaidia kutokana na mambo ya masomo. Na kwa sasa bila kupoteza wakati nitaweza kuzungumza naye Daktari Ochilo Ayacko. Karibu bwana gavana. Hii leo mmeweza kukusanyika hapa, pengine hebu tueleze ni hela ngapi ambazo pengine mtaweza kupatia wanafunzi
Asante sana. Siku ya leo tuko na furaha sana watu wa Migori. Ombi moja ambayo wananchi wameweka kipaumbele ni malipo ya karo. Wananchi wanaomba wale hawajiwezi, wale maskini tuwainue juu, tuwapatie nafasi ya kusoma, kwa sababu mtu ule ako na hiyo nafasi, mtu ule ako na masomo ni mtu ambayo atakuwa na uwezo, atajitafutia na atajitegemea na atajenga taifa pia.
na ni wanafunzi wangapi wataweza kufaidika?
Leo hii tunagawa karo ambayo ni kwa wananchi, tunagawa kwa wananchi 20,175 na tutawagawia karibu milioni 80.
Naam. Na pengine hii ni mojawapo ya ulipokuwa ukitafuta kiti hiki ulikuwa unasema kwamba swala la elimu utaweza kuiapa kipaumbele. Je, hii ndio umeamua kuanza mradi wako?
Mambo ya elimu sana sana, maendeleo ni kitu ambayo inainua mtu binafsi, inainua mtu kwa maisha yake. Unaweza kujenga mabarabara, unaweza kujenga viwanda, unaweza kujenga hospitali, lakini kama mtu mwenyewe hana uwezo ama utaalamu wa kujitafutia, basi anaweza kutembea kwa barabara, lakini atakuwa mtu wa kuomba. Kwa hivyo hii mradi ambayo tumeanza ya kupeana nafasi kwa wananchi wasome ni kuwawezesha wawe watu ambayo wanaweza kujenga taifa na wanaweza kujijenga, na hiyo ndio maendeleo ya maana.
Naam. Kuna wale wanafunzi ambao pengine hawataweza kufaidika siku ya leo. Je, uko na mpango gani nao?
Tuko na wiki mitatu ambayo tumepanga tena, tunaenda kugawa pesa kwa wale hawaendi kwa shule za kawaida, wale wanaenda kwa TVET, wale wanaenda kwa
Naam.
Na bila shaka mwenzetu Bernard Ojwang atakuwa anatupatia mengi zaidi kutoka huko Migori.